Walimu wanasema kuwa malalamiko yao ya muda mrefu kuhusu kucheleweshwa kwa mshahara na ukosefu wa vifaa vya kufundishwa havijapatiwa majibu.
Strike, let's strike, let's strike. And we are told only the end of the world will stop us from striking. And the deal is what?
Pesa ama hakuna pesa?
Pesa!
Tunataka pesa ama hatutaki pesa?
Pesa!
Mine is just to tell the government, our cabinet secretary, atulipe pesa ndio tufanye kazi. Otherwise we are not going to work. Hata wakisema wafanye nini, hata watuvute na nini, we are not going to work.
Period.
Enough is enough.
Katika maandamano haya, walimu wamesisitiza umuhimu wa serikali na uongozi wa chuo kuchukua hatua mara moja ili kurekebisha hali hiyo. Wanasema hawawezi kuendelea na kazi bila kutendewa haki. Walimu wanasema kuwa ni muhimu kwa serikali kuingia kati ili kuhakikisha kuwa masuala yao yanatatuliwa. Wanasisitiza kuwa wakiwa katika hali hii, wanafunzi wao pia wanaathirika.
And we are so since that we are dealing with a management that are not sensitive to staff welfare, that's why we are here today. And even after the national strike, we are going to convene ours as soon as possible after the national strike, because we need to be promoted. We need to be reviewed. Some of us have various degrees that need to move to the next level that has not been done. Secondly, we have a CBA that is almost coming to end of the circle. We have a CBA of 2013-2017, which was never signed. We have a CBA of 2017-2021, which is ongoing and nothing positive since we gave out our proposals. We have never seen anything moving.
Mgomo huu ukiendelea, wanafunzi wa chuo kikuu cha Laikipia wanasubiri kwa hamu kuona jinsi uongozi wa chuo utakavyoshughulikia malalamiko yao. Kutoka Laikipia, Otieno Lucy.